Mungu ukakitendea kazi, ndio umetendea kazi neno la Bwana. Maisha ya watu wengi hayabadiliki kwa sababu Mungu anakutokea, anakupa wazo, anakupa idea, huendi kuifanyia kazi. Bwana anakutokea, anakupa, anatuma mtu namna hii. Umekaa hapo leo unasikiliza, wala haukujua ungepata nafasi ya kunisikiliza, lakini umekaa hapo umevutiwa tu usikilize. Sio kwamba umevutiwa, sio kwamba umevutiwa, ni kwamba Bwana anataka, kuna kitu anataka kusema na wewe. Biblia inasema alipokutana na wale watu ambao walikuwa wanaenda Emmaus, Biblia inasema wale watu wakasema, mioyo yetu haikuwaka pale aliposema na sisi. Kuna maneno yanaongelewa, moyo wako unawaka ndani. Moyo wako ukishawaka ndani, maana yake ni Mungu anakuhusia, maana yake ni Mungu anasema na wewe. Shika mausia ya Bwana, shika mausia ya Bwana, shika mausia ya Bwana, yale yote ambayo Mungu anakuhusia. Hizi sema za Mungu. Sikiza Israeli, Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja. Zaburi 130 na mstari wa 7, Bwana watu wako, maana watu wako Israeli wajapokuwa wengi kama mchanga wa pwani, ni mabaki tu watakaorudi. Kuangamiza kumekusudiwa kunakofurika kwa haki. Isaya 10:22, Israeli umefanya dhambi tangu siku za Gibea, huko ndiko walikosimama, ili vita vilivyokuwa juu ya wana wa uovu visiwapate katika Gibea. Bwana anayo mausia mengi ambayo anakuhusia. Shika mausia, shika mausia ya wazazi wako, shika mausia ya watu waliokutangulia. Wewe mtu gani umehusiwa kwa habari ya mahusiano, umehusiwa kwa habari ya mapenzi, yeti unaondoka unakwenda mbali na wazazi, mbali au maeneo hayo, unakwenda unafanya yale yale.